Wa Valentine kwetu ilikuwa kama burudani, kwa sababu kila mtu alitoa zawadi.
Alipewa?
Mume alikuwa na uwezo, anapanda juu ya mnazi, ana shadafu lake, anakumenyea mapenzi tu. Kwani mapenzi mpaka kupake kwake? Mapenzi washa na dada. Mume dada anataka kununua muhindi. Yaani kila mtu kwa kweli, kwa upande wetu tulipewa mambo matamu. Sasa akaambiwa fumba macho, jitu zima na ndevu zake anakupa muhindi.
No.
Ukisema atakwambia unagubu, mwanamke una fadhila. Ukipewa anajifanya kama anakuimbia nyimbo ya Nandy, ukipewa zawadi usemi asante. Kweli wewe mtu mzima na ndevu zako eh.
Hey. Anakwambia kivuruga.
Hata nani aliongea? Mkipewa msemi asante. Unamuuliza muhindi. Muhindi uliwi au unatupwa? Mwingine alojitahidi maskini munkaja kanunua mwenye saa yake, anampa mpenzi wake. Mwingine tena anapenda sifa, umezetu sisi anapenda sifa. Kazurula we, kazurula kucha kucha, karudi chamana hana na kaja na pipi. Naambia pipi eti jamani, watoto asenge tuna watoto chumba kimoja mna na watoto, baba kanuna Valentine arudi mapema, mpeane mahaba, mwimbiane vijimbo vya kina Nandy na Aslay.
Valentine.
Watoto baba naomba mia nkanunue karanga, ndio maana wananuna wanaondoka. Wanakasirika tena wanaondoka zao. Nasikia nimerudi mapema pe. Yaani mimi siwezi kukaa nyumbani kundi kama hili. Sasa wanamshika kidevu, mama naomba hela nkanunue karanga.
Watoto.
Baba tena ananuna, nakuja sasa hivi. Dada wanatukimbia. Watoto na sengine wanatuletea kama buguza.
Watoto.
Una raha baba. Umevaa gauni jekundu, kaja katoka kuchezea mitope, kakushika mgongoni, mgauni umechafuka, akaanza kutia maji, yule tena na bwata.
Jamani.
Tena cheki mgauni vula, mgauni vula makalio, nani ende na wewe?
Eh.
Wewe unabwatiza mpaka sasa basi nenda wewe basi siendi.
Mhm.
Kasusa. Wengine dada kama unavyojua wenzetu tumetoka hapa, tumechukua na watoto wetu. Mwana wazee kila kipaga tutoke, watoto wanalia, mama watoto wamepotea, unaambia mzee subiri nikatafute mtoto bondeni. Nakuta mtu kanuna kang'ata meno. Mimi ujinga sitaki. Mpaka unamuuliza ujinga sitaki, nimetoa peke yangu na mimi naye tumefanya kazi tukamzaa huyu mtoto.
Mhm.
Cheki mtu starehe kama leo, nimekuja na marafiki zangu wa kazini, una kazi ya kuzurura zurura ovyo. Hebu mama we.
Kumbe unamtafuta mtoto.
Ndio. Ndo tumevaa dada, tumeulamba, tumetolewa uti dada. Mtoto kaingia chini ya meza kanyuka, mama vinywaji vyote kamwaga.
Ah ah.
Baba yule hajasema kitu. Kanyanyuka anambia marafiki zake, jamani tuna siku nyingine, karibu sana. Mama sisi tulobaki pale fai. Kuna huyo mwenzetu kidogo mwanae asikia sikii sana. Ana tabia mbaya kwa kweli.
Eh.
Maana pigo la kwanza pale kila mtu na hali ngumu dada yangu. Kila mtu kana kiplate chake tunakula. Kama unavyojua ngetu tushaanza kula mibongo yetu mingwatumo, kwa unapopewa kikuku lazima utegemee akili yako iwe pale.
Ndio.
Yule babake mzazi yeye kana ubaiji kana chips kavu na anakuwa na familia yake. Mtoto achukua nyama upande wa pili na kwa wao anakula, unashinda kusema aibu kuna wageni. Mwisho wa siku dada haifai. Bwato iliyozuka hapo mpaka mwenye baka kanunua kaeka tena pale. Hilo bwato vipi kila mtu kaja kivyake? Mata habari ya ulao hapa.
Eh.
Watoto kama wajala. Mama mtu mpaka atetembeka. Basi nisamee mama, nisamee, nisamee uone kama anachukua. Mbona time unatupa chini? Nakula ni vibwato. Maana kuna mama wa kiboko.
Eh.
Kwa mjumbe, we. Yeye ndo alikuwa na plate dada kaa kuku mzima. Maana apone kula yeye anaga mtihani.
Mm.
Basi dada ukimwangalia sikia, hapa kwa ngana hapa kuna kila mtu alitoa alichokuwa nacho. Kama umepewa 2500 kula chips yako kavu na soda 500 ukalale nyumbani. Dada mitoto nakimbia kwenyewe inavuka. Yaani kwa kweli kama mtihani kuzaa sana nako jamani kuna matatizo, ndio maana kina baba wanakosa mapenzi na kina mama. Sasa nyingi watoto karibu watatu, mwingine wanne.
Kwa sababu mzaa sana.
Muwavalishe leo dada yangu. Unakwenda nao baa mmekaa mnapiga story. Yashazoloka kwenye meza amevuka barabara kule kwenye lami. Unatoka mkuku mkuku miatu mirefu dada yangu. Unarudi tena pale. Yaani kwa kweli Valentine ilikuwa kama ugomvi.
Hata hamjapata raha.
Hatujapata la wala mahaba.
Mm.
Umekaa unamvizia mtoto kama nati. Yuko nje tena, baby, mapenzi ni ubasha. We mama we.
Anakuita.
Unatoka nje nini?
Eh.
Nataka hela nkanunue ndimu. Ndimu unapika. Baba mtu mimi naondoka zangu. Na tunaogopa akiondoka warudi. Wanaenda kupata wenye mapenzi yao dada yangu.
Mm.
Nyie mnaolea kaeni nyumbani unapotea mikofi mtoto mpaka raia wanakatetemeka midomo. Tamua mama sila tena. Umekaa nyumbani uso mweusi, ukifikiria sasa kulala wewe tena umekaa tena unakuangalia usoni. Mama kwani baba akakuacha?
Eh.
Unaambia ananifuata basi kibao utachomtandika. Mpaka unamwaga mboga kwa uchungu. Mtu unapanga muda starehe lishapotea.
Mtoto
Dada uende msikitini katangazwe leo. Mume anakungoja wewe tu. Ukatangaze msikitini.
unamtafuta mwanao,
Tena mume anataka uchungu. We msake, ukimaliza utachukua hela pale utanifuata baa fulani eh? Baba nani? Na mimi naye atarudi maana huku kupotea na kupotea narudi.
wakipotega wanarudi.
Sawa, naenda gani?
Tunawachanjia, kuna dawa hizo zinachanjwa huku. Hata aliondoke ipotee wapi, lazima itarudi tu. Yuko wazi arudi anasinzia njia nzima, kinda atapaona nyumbani anarudi analala.
Muongo.
Kuna bibi huyu achana naye. We mpe 10 tu.
Anachanja dawa za watoto. Aha.
Mpe 10,000 yako. Unakwambia kaa pembeni mama. Huyu hata aondoke saa 10 mpaka saa 1 anarudi.
Kwa mna ya.
Huku kuna nyayo, kuna chanjo ya nyayo za mbwa.
Eh.
Anakuuliza mwenyewe unataka nyayo za mbwa, za sungura au panya?
Mm. Mm. Mm.
Hiyo ya panya ndo utashindwa kabana mpenzi.
Kwa nini?
Maana toka kwenye meza hii anazama chini atokea kule, wewe tena una tara una kazi ya kupishana na vitu na mwaga soda za watu unalipa.
Mtoto akichanja chanja panya.
Shauri yako miezi 7 anaondoka, lakini ndo utakoma. Mambo anayokufanyia. Anza kama mkapika ugali na mgeni kaingia chini ya kitanda. Mgeni mama kaingia wewe wapi? Huyu hapa huyu. Wewe tena unacheka nitakutia vipi makofi toka toka. Katoka mama kaenda kwenye friji kazima.
Chanjo hiyo.
Hiyo sungura ndo kiama atazunguka mitaani wewe kwenye miogo ya watu utakoma.
We.
Mama unatafuta mpaka unachoka, mpaka unakaa chini unalia. Unamuona anarudi ana danki danki mzima, tunakaguaga tu hajafanya kitu kibaya.
Unavyomtafuta.
Haya hajafanya mkogesheni akalale. Ana watu wanachezaga michezo, maana awali mchana kaza kuzurura tu. Anaenda kwa majirani na
Na kula anakula kwa majirani. Huyo atoke toka asubuhi nafikiri anakula.
yani anaondoka hana hata habari. Unamtafuta mpaka yaani ukishampa ile chai bismillah safari. Yaani tunashukuru zile siku za shule. Lakini Jumamosi na Jumapili wazazi hatuna amani.
Mm.
Yani hatua, yani akiondoka ameondoka. Sisi kazi yetu akija na mkague wewe. Yuko mzima yeye apigisha mpaka wanasinzia akitembea, mtoto kachoka mpaka usiku akilala anaweseka kwa michezo.
Mm.
Na hapo ndio, lakini chanjo ndio kidogo inatunusuru watu wa Uswahilini wa Kijiwenongwa.
Mm.
Huwa kwa kweli hatubembi.
Umbe mchajaja panya.
Huyo sungura.
Ah.
Huyo unamuona anamtia viboko saizi, huyo ndo kiama kwa kudhuluma. Kwanza anza kada kiviguka sungura nanya mpaka mfuatole bibi na baba bibi, mbona simuelewi akili zake? Vumilia, tunajua kila chanjo ina mbwembwe zake. Kwa hiyo ndio mbwembwe anazokuwa nazo huyo. Yani kwa kweli chanjo nyingine jamani tuangalie. Pamoja anatusaidia kwa sababu kwetu siku miezi 7 mtoto anaondoka. Lakini mama ufunge kitenge kiunoni. Utakuta mtoto bichwa kubwa kimwili kidogo dogo wewe. Sasa akiamka anyanyuki. Mungu anavyoalani.
Muangalie lakini msiamini hizo chanjo zenu, muangalie za anaweza kapotea mazima huyu.
Kula kwa watu sasa. Huyo bibi labda ahame. Kashajitoa mwanga na kashasema akipotea avunjiwe nyumba yake. Anaondoka vipi? Na yeye kashasema
Kwa sababu mtoto akipotea avunjwe nyumba.
kama mimi atapotea na sirudi, vunja kibanda.
Akia Mungu kajidhatiti hivyo.
Shauri yako, akipotea sisi tunatapiga simu. Mbona atarudi yule mama, sio na wasiwasi. Siku dada, sio na karudi kwa viboko analia na nyamaza kimya. Mwenzie kapigwa mpaka vimba kichwa. Wazazi walikuwa na uchungu. Siku hiyo sasa si zangu mtoto arudi mpaka saa 3 hajarudi.
Mm.
Bibi naomba kama tetemeka. Atarudi kazani vone polisi. Ukuzito umeshinda. Nikatokea nimesema uvunja. Kuvunja nyumba bado paka mpaka bibi saa 3 inaenda saa 4 unadhani bado atarudi.
Eh, akarudi.
Alirudi. Karudi. Ona yani hao bwana anaweza katoka hapa kaenda mtaa pili akakaa ndani akaangalia video na wazazi wa huku sio kama mtu mwenzie kakaa ndani amwambia aondoke, hapana.
Mm.
Sasa ingine akakuta mzazi na familia yake wanakula ugali, mwanao kakaa na angalia TV.
Hawana mtu.
Akikuona wewe njoo ule.
We.
Njoo ule. Njoo ule mtoto njoo ule. Wewe sasa unatoka tonge linaishia, unaambia mwanangu tuondoke nyumbani sababu unajua kabisa pale yuko anamnyima. Ila kuna yeye mzazi anakwambia njoo ule. Waungwana wazazi wengine tano anampa tonge anakula. Lakini mtu anachoka hali ngumu, mtu kapeka ubwa wake robo. Na watoto wanavyoona sio ulaji wao kama kitoto.
Mm.
Mtoto kama unakula plate yako unaenda nayo unamaliza. Sisi tukienda bao na chips yake yai na mimi chips yangu. Lakini anza kamaliza ya kwake kataka na wewe ya mzazi. Maana huku sisi tunapokulaga unajificha.
Ah.
Au unapikia ugali kama mtu mzima. Sio unatafuta sehemu chips wako unakongota na ingia ndani unalala.
Yeah.
Bila hivyo utatoka mfupa kiuno kwa kuendekeza hao.